Maeneo tofauti. Serikali imehimizwa kutilia maanani taaluma za sayansi, teknolojia, uhandisi na hesabu zinazojulikana kwa pamoja kama STEM, hasa kwa wanafunzi wa kike. Kwa muda mrefu, wanafunzi wa jinsia ya kiume ndio wamekuwa wakifanya vyema kwenye masomo ya sayansi, hasa kwenye mitihani ya kitaifa. Kulingana na washikadau katika sekta ya elimu, kuna haja kwa serikali kutoa mwelekeo utakaosaidia kuhakikisha masomo ya sayansi yamezingatiwa katika shule mbalimbali.
CBC has trained me and aligned me into doing more of engineering things. I've focused in my career because of CBC, and through that knowledge I've been able to make a project, a ride-on car that was successful.
The reasons why we are doing this is one, to be able to help us get those skills that we'll need in the near future. Two is to just show our parents what we've been doing in STEM and what we've been doing in school.
Kuna watoto wengi ambao wako na talanta. Unajua kwamba mbali na masomo ambao wanafunzwa, lakini pia ndani yao kuna wengi ambao wana talanta. Kuna wengine wana talanta ya kuimba, kuna wengine wana talanta ya uigizaji, kuna wengine wana talanta hata ya mambo ya mpira. So kitu kimoja ambacho ningetoa kama ushauri kwa wazazi kama mimi ni kwamba ni vizuri kuweza kusupport mtoto kwa talanta yake.
STEM wanafanya ubunifu na uundaji wa bidhaa mbalimbali, vifaa mbalimbali yakiwemo magari, nguvu za umeme, tarakilishi. Kisha tukitoka hapo tunaangalia kwamba tunapo waandaa wanatangamana na watu kutoka jamii mbalimbali, mataifa mbalimbali. Sasa tunaleta suala la utamaduni, ndio tunasema kuna cultural show.
Children are differently abled and talented. Not all of us have a science mind. Some of us have communication minds, and some of us have talents that are overwhelming.